Kichwa chetu cha neno la leo kinasema omba wafunguliwe. Neno la Mungu linasema maombi ya mwenye haki yafaa sana akiomba kwa bidii. Kuomba ni jambo la baraka. Kuomba kunaalika nguvu ya Mungu kutenda. Yesu aliomba, mitume waliomba, manabii waliomba. Ni utamaduni wa mtu anayemjua Mungu na ni utamaduni wa mtu ambaye anamtegemea Mungu kuomba. Kuna wakati ni kama vile hatuoni vitu vikitendeka, lakini ukweli ni kwamba tunapoomba vitu vinatendeka. Watu walijifungia kuomba ili Petro atoke gerezani. Walikuwa hawaoni kinachoendelea gerezani, lakini maombi yao yalifanya malaika aende kumfungua Petro gerezani. Unaweza usijue ni watu wangapi wataokolewa kutoka gerezani, lakini uhakika ni kwamba tunapoomba kuna minyororo inafunguka ambayo shetani alikuwa amewafunga watu. Omba watu wafunguliwe kutoka vifungoni. Kuna watu wanahitaji kutoka kwenye vifungo vya ujinga, wengine vifungo vya uchawi, wengine vifungo vya umaskini uliokithiri, wengine vifungo vya magonjwa, vifungo vya hasira, wengine vifungo vya zinaa, wengine wana roho za mauti zimewaandama. Unapowaombea, Mungu anatuma malaika wake kuwafungua. Unapowaombea, Mungu anatuma wahubiri wakahubiri kweli, wakaisikia na wakafunguliwa kutoka katika vifungo vya giza, wakamwamini Mungu. Hakuna kifungo kinachodumu endapo utaomba. Kuna mtu sehemu amechoka, hawezi kuomba. Wewe unayeweza kuomba leo, omba kwa ajili yako, kwa ajili yake. Omba kwa ajili ya watu waliofungwa vifungoni. Neno la Mungu linasema tuendelee tukiwaombea na wengine, tukiwaombea watakatifu. Ombea wahubiri watakaoitwa, ombea watenda kazi. Bwana Yesu asifiwe. Ombea wanaotekwa kwa kuhubiri habari njema. Hapo watu wanahubiri maeneo ya nchi zenye hatari, waombee. Ombea ndugu zako ambao bado hawajampokea Yesu, waombee, watafunguliwa. Waombee wahitaji kama yatima na wajane, Mungu atawatendea kwa sababu wewe umeomba. Sio bure maombi yako yanafanya kazi na kutia moyo, yanafanya kazi. Unaweza usione kwa macho haya ya kawaida, lakini elewa kwamba katika ulimwengu wa roho mambo yanafanyika. Unamkumbuka Dorcas, unamkumbuka Lazaro. Hao wote ni watu ambao walikufa, lakini watu walivyolia kwa ajili yao, Mungu aliwafufua. Kuna watu wamekata tamaa ya maisha, hawawezi kuomba tena. Unaweza wewe kuchukua nafasi ya kuwalilia mbele za Mungu, naye Mungu akawatendea, Mungu akawasimamia, Mungu akawafungua. Amen. Omba watu wengine wafunguliwe. Mungu akubariki.